Nashukuru sana kwa nafasi hii nzuri ambayo nimeipata tena. Mpendwa wangu msikilizaji, ninatamani tena tushirikishane mambo machache katika mengi ambayo tumeyasikia. Kama ilivyo kawaida yetu kwenye kipindi hiki, tunaichunguza Biblia na tunajaribu kuangalia mambo kwa kina. Ijapokuwa siku ya leo nitakuwa naangalia natoa maswali machache, na mpendo wangu msikilizaji, wewe utayajibu mpendo wangu msikilizaji, kulingana na vile ambavyo nitakuwa nimekuwekea hapo vichwa vya habari, ili kusudi uweze na wewe kupata kidogo changamoto. Mimi nimesikiliza wahubiri wengi wakihubiri juu ya habari hii, lakini nimeona kidogo nichukue nafasi mwenyewe kutafakari na kuweza kuangalia ukweli hasa halisi ni upi. Na kwa sababu hiyo naamini hata wewe mwenyewe pia, kadiri tunavyofunguana, tunavyoelekezana, ndivyo ambavyo tunazidi kufahamu ukweli sisi sote kwa pamoja. Pamoja na haya ambayo yamezungumzwa na wataalamu na walimu na maaskofu na wachungaji na watumishi wa Mungu mbalimbali duniani, bado hatuhitaji kukwama ama kukwamia hapo. Tunahitaji kumsikiliza zaidi Roho Mtakatifu kadiri anavyoendelea kuzungumza na sisi, kwa sababu Roho Mtakatifu amesema nyakati hizi za mwisho ni nyakati ambazo atayafunua mambo yote na kuyaweka wazi. Vizuri sana. Unajua ni nini ninachotaka nikueleze siku nzuri ya leo, pendo wangu, ni kuhusiana na habari moja hivi. Hebu ngoja nimshukuru Mungu kwanza. Yesu Kristo, ninakushukuru, asante kwa nafasi ulionipatia. Zaidi ya yote, asante Roho Mtakatifu, wewe unazidi kufunua yote na kuyaweka wazi ili tupate kuingia katika kweli yote. Naomba mkono wako tena ukahusike siku ya leo tena, ukitupa maarifa haya kwa uchache, lakini yakatusogeze kwenye njia ya uzima wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Sawa, mpendo wangu utakayekuwa unafuatilia channel yetu hii ya Chumvi ya Ulimwengu, na mwingine utakayeweza kupata labda audio, huwezi kupata video hii, utaipata labda WhatsApp, Telegram na mahali pengine popote. Fuatilia kidogo maswali haya ambayo ninayaweka mahali hapa. Ni kuhusiana na habari ambayo imesikika kama nilivyotangulia kusema kutoka kwa walimu mbalimbali masikioni mwetu, na wengine ni watu maarufu sana, wengine ni watu wa kawaida hivyo, lakini ni kila mmoja ameizungumza kadiri Mungu alivyomjalia. Sasa siku ya leo tena ninataka tuchunguze baadhi ya vitu hapa. Nataka tuchunguze baadhi ya vitu hapa, ni kuhusiana na swala la Adam na Hawa, lakini zaidi sana ni Hawa au Eva, mama yetu wa kwanza, ambaye aliishi katika bustani ya Edeni pamoja na mumewe aliyeitwa Adamu. Kuna issue moja ambayo inazunguka kwenye mitandao mingi katika vyombo mbalimbali ambavyo vinatumika, iwe ni hii wanaita X ambayo zamani ilijulikana kama Twitter, iwe ni WhatsApp na matelegram hayo na ma YouTube hayo na nyenzo mbalimbali ambazo zinatufikishia jumbe kwa namna moja ama nyingine kwa njia ya mitandao. Nimekuwa najaribu kufuatilia huko Instagram na maeneo mengine, naona mahubiri haya yanazagaa yanaendelea, kwa hiyo na mimi yananipa kutafakari kwamba yani Hawa au Eva, ule mti wa katikati ya bustani wa ujuzi wa mema na mabaya aliyokula, kwamba eti ule mti aliyoula ilikuwa alifanya uzinzi au alifanya ngono kwa kufanya kupoza yale makali. Alitenda tendo la ngono akishirikiana na nyoka, na wakasema nyoka yule alipokula lile tunda alifanya ni uzinzi, alitenda tendo lile la ngono na akapewa mimba saa ile ile, na alipokwenda tena kumjua mume, basi akawa akapewa mimba ya pili.
Na kwa sababu hiyo Kaini akawa ni mtoto wa nyoka na Abeli ama Habili akawa ni mtoto wa Adamu ambaye ndiye alihusika kuwa mtoto wa Mungu. Na wakaenda mbali zaidi wakasema watoto hao wawili walikuwa ni mapacha, walikuwa katika tumbo moja. Wanazo sababu mbalimbali, lakini leo sitazichambua. Nataka nikupe tu kama picha tu na kama kichwa cha habari tu, alafu somo litakalofuata nitatoa vielelezo vya kutosha, aidha kwa mwendo wa lisali moja kabisa, ili kuhakikisha kwamba unapata kitu kilichofichika. Ndiyo. Lakini sasa katika jambo hili ningependa kila mmoja aweze kufahamu vizuri na kutoa mawazo yake na maarifa yake kadiri Mungu anavyomjalia. Sasa nimejaribu kuyasoma maandiko machache kwamba eti kinachoonyesha kwamba hili lilikuwa ni tendo ambalo la kushirikiana kimwili na nyoka na Hawa, kwa sababu eti kwa sababu Biblia inasema ule mti ulikuwa ni mti wa kutamanika. Ule mti ulikuwa ni mti wa kutamanika, na alipoangalia kwa macho aliutamani, na kwa sababu hiyo, lakini rekodi imekaa vizuri kwamba alinyosha mikono yake akatwaa, na alipotwaa yale matunda akayala, alafu akampelekea na mume wake akala. Sasa viko vigezo mbalimbali ambavyo watu wa Mungu wanajaribu kuviweka hapo, lakini hebu tuende pale tuangalie kidogo, tulisome andiko lenyewe, alafu na mimi niweze kutoa vigezo vyangu ambavyo nimevifuatilia katika Biblia, hoja zangu. Kimsingi nataka kuweka hoja za kwangu ambazo ni sawa na Biblia, sio kwa maana ya hoja ya kwangu kwamba nimeitunga. Natoa hoja kulingana na Biblia, kulingana na maandiko, na wewe utachunguza utaona kwamba kweli huyu ndugu anachokizungumza kina ukweli. Haya, katika kitabu cha Mwanzo, nitazungumza tu kitabu cha Mwanzo kwa sababu hapo ndipo pana shughuli hiyo iliyofanyika. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, na labda kukomboa muda tuanzie mstari ule wa 6, kwa sababu kila mmoja anaelewa habari ya nyoka alivyomdanganya Hawa hapo. Lakini 6, Biblia inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala. Alitwaa katika matunda yake akayara. Yaani yalikuwa matunda ni mengi mle kwenye ule mti, lakini akatwaa, lugha nyingine tungesema akatwaa miongoni mwa matunda yale, baadhi ya matunda yale akatwaa. Anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Sawa, na mumewe akapelekewa akala. Sasa hapa ndipo panapoanzia maswali kwamba hii hapa kilichofanyika ni ngono, ni uzinzi, na pamoja na maelezo mengi, mimi nataka leo tafakari katika bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni ilikuwa na miti aina tatu, aina tatu, sio aina mbili, aina tatu za miti, na zote zilikuwa na tabia tofauti tofauti. Mpendwa wangu msikilizaji, bustani ya Edeni inaelezwa kuwa na aina tatu za miti, na hii miti mitatu, aina tatu, ilikuwa na tabia tofauti tofauti, na hiyo ndo nataka tutafakari siku ya leo. Sasa ikiwa kweli mti huu Matunda hayo aliyokula Eva ilikuwa ni kulala na nyoka. Basi tutakuwa na vitu kadhaa vya kujiuliza. Ndiyo. Natamani sana kwamba tushirikiane pamoja katika kutafakari juu ya jambo hili ili litusaidie kidogo, litusaidie wakati mwingine kutoka kwenye hali ya sintofahamu, na ndiyo kusudi hasa la maandiko haya kuandikwa. Kusudi lake lilikuwa tufahamu ukweli na tutoke katika vifungo fulani mbalimbali. Sasa ninatamani tena nikushirikishe sasa, nikushirikishe haya hii miti mitatu. Nikushirikishe juu ya miti mitatu hii, na tutaichambua kwa uzuri, na wewe mwenyewe utaona kwamba ninachozungumza ni kitu halali kabisa. Miti mitatu. Miti hii mitatu iko hivi. Katika kitabu cha Mwanzo hicho cha sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kumbuka sana maneno hayo. Bwana Mungu anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti. Kila mti unaotamanika. Kumbuka kule nako tumeona mti ule unatamanika, na ndicho kilichofanya weze kula. Ulitamanika kwa maarifa, ulionekana ukipendeza sana machoni pake kwa ajili ya kuliwa. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa chakula na kufaa kwa kuliwa, na kufaa kwa kuliwa. Kuna kituo hapo, kuna kituo hapo. Na mti wa uzima. Kila mti hapo ni miti mingi inayotamanika kwa chakula, kwa kuliwa. Miti hiyo ni mingi, ni aina ya kwanza. Pana kituo hapo. Na mti wa uzima katikati ya bustani ni mti mwingine huo. Nimekwambia ile miti ilikuwa na sifa ya kutamanika kwa chakula, kwa kuliwa. Ni miti mingi ya kila aina. Ni sehemu ya kwanza hiyo miti. Sehemu ya pili anasema na mti wa uzima katikati ya bustani. Pana kituo hapo. Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, au wa kujua mema na mabaya. Tunapata miti mitatu. Tunapata miti mitatu. Na hiyo miti mitatu ndio nataka tuzungumze leo. Ni ukweli kabisa hiyo miti yote ilikuwa inaweza kuliwa. Miti ya kwanza ilikuwa ni chakula, ambayo hiyo ndiyo haikuwa na masharti yoyote. Adam pamoja na wanyama pamoja na mke wake, hiyo miti ndio ilikuwa baadhi yake ni chakula, inatamanika kuliwa, baadhi yake ilikuwa inaliwa. Hiyo miti ambayo ilitamanika kuliwa sio mti kama mti ule unaosimama nguzo. Kwa tafsiri ambayo inatupa hapa ya Biblia ni kwamba hiyo miti ilikuwa na matunda ambayo ilikuwa inazalisha matunda, inazaa matunda, na yale matunda ndiyo yakafanyika kuwa chakula. Kwa hiyo ile miti yote ilitoa chakula, kwa maana kama miparachichi, kama maembe, kama labda ni maembe, kama ndizi na kama matunda mbalimbali ambayo tunayafahamu. Tunaweza tukataja matunda mengi mengi, mapera na nini, yote hayo yalikuwemo, yalitamanika kwa kuliwa ama kwa chakula, na ndiyo yalikuwa chakula kwa Adam na Hawa. Ni sehemu ya kwanza, yana tabia hiyo. Mti mwingine ni wa katikati ya bustani.
Ambao ni mti wa uzima, Biblia inazungumza hapo. Sasa huu mti wa uzima uliokaa katikati ya bustani, katikati ya bustani haukukaa tu huu mti wa uzima peke yake, ilikuwepo miti miwili, yote ilikaa katikati ya bustani. Na kabla hatujaendelea, nikupeleke hapo tena, kabla hatujaendelea, lakini ni Mwanzo sura ya 3 pale pale tulipokuwepo, uanzie mstari wa 3. Mwanamke anasema mti huu ulio katikati ya bustani Mungu alituagiza kwamba tusile. Kwa hiyo mti wa ujuzi wa mema na mabaya nao ulikuwepo katikati ya bustani, na mti wa uzima ulikuwepo katikati ya bustani, lakini hakuna aliyekuwa na haja naye, hakuna aliyekuwa na utumia huo, kwa sababu huo mti wa uzima tayari ndani ya Adamu ulikuwepo uzima wa milele, ndani ya Hawa kulikuwepo uzima wa milele. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa na kazi nao. Bila shaka ndivyo Biblia inavyozungumza. Kwa hiyo tunaangalia sasa hii miti yote ilikuwa inaliwa. Nataka tu tuko kwenye hoja ile ya kwamba katika mti ule au matunda yale yaliyoliwa ilikuwa ni uzinzi. Ni kweli ilikuwa ni uzinzi? Nitakuwa na maswali ya kuuliza hapa kama nilivyotangulia kusema. Nitakuwa na maswali ya kuuliza kulingana na Biblia inavyozungumza hivyo. Sasa ningependa twende pale. Hapa issue ni kwamba Hawa alizini kwa mujibu wa walimu mbalimbali ambao wanafundisha. Nipo tu kwa hao walimu ambao wanafundisha kwamba alizini, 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 yale matunda hayakuwa sio matunda ya kawaida. Ndio nazungumzia. Lakini wapo wengine ambao wanasema hakuzini, yalikuwa ni matunda ya kawaida kama matunda mengine kulingana na statement za Biblia inavyozungumza. Lakini kila mmoja anatoa hoja hapa hapa, na mimi nataka nitoe hoja ili kusudi uisikilize hoja yangu, wala usiipuuze, hata kama una imani ya kwamba ilikuwa ni ngono, ilikuwa ni uzinzi. Sasa miti iko mitatu. Sababu maalum inayokuambia hii ilikuwa ni uzinzi ni nini hasa? Maana miti iko mitatu. Sasa twende tuangalie kidogo, twende tuangalie kidogo hapo. Katikati huyo mtu wa katikati ya bustani, kama nilivyotangulia kusema palikuwa miti miwili, lakini Adamu anaagizwa mimi ninavyoiona sasa hapa kwenye Biblia naona Adamu anaagizwa yeye kabla hata mwanamke hayupo, maana alitangulia kuumbwa Adamu, akafanya shughuli za kilimo, akaita majina ya wanyama wote, akaendelea na shughuli zake kama kawaida. Mwanamke hayupo, na Adamu hili agizo anapewa kabla ya Hawa hayupo, Eva hayupo, anapewa agizo hili. Hebu tuende tena. Na haya yote ndo nataka nitarudi kukuuliza kwamba kama ilikuwa ni kweli ni uzinzi, basi utaniambia kwamba nyoka alitarajiwa kwamba angeweza kufanya ushoga na Adamu, angeweza kulala na Adamu kinyume cha mahitaji ya asili. Utakuwa unaelewa wewe mwenyewe, maana Mungu anampa maagizo haya yote Adamu kabla ya Eva hayupo. Twende pamoja mpendwa wangu, turudi pale mbili, tulikuwa hapa tatu, twende pale mbili tena. Katika Mwanzo sura ya 2 tunakutana na maneno haya, mstari ule wa 15. Bahati mbaya mimi ama nzuri, napenda mimi kusoma, mnisamehe, napenda kusoma Biblia kuliko kuzungumza tu. Biblia inasema Bwana Mungu, nasoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu. Maagizo yanaanza hapa. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu. Huyo mtu maana yake yuko peke yake. Akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. 17. Walakini matunda ya mti Wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Utakufa hakika. Ndio neno alilonukuu pale huyu mwanamke akamwambia nyoka, Mungu alisema matunda yote mwaweza kula, lakini mkila matunda ya mti wa katikati ya bustani, anasema hakika mtakufa. Naye shetani akasema hakika hamtakufa. Kwa hiyo mwanamke hapa hayupo, aliambiwa tu na mume wake kwamba Mungu alikataza haya yote, akanielekeza mimi kama bosi na kama mtawala wa hii Edeni yote na kila kitu kipo chini yangu. Mungu alikataza, akamwelekeza huyo mwanamke hiki na hiki na hiki na hiki, na yeye anaenda anamwambia nyoka kwamba nyoka, Mungu alikataza kwamba tusile. Sasa hapa anaelekezwa mwanaume yuko peke yake. Kwa hiyo nauliza hapa, kama Adam angekula tunda angekuwa naye amefanya uzinzi? Maana naambiwa peke yake hapa, hayupo mwanamke. Labda angalia mstari huu wa 17 anaposema matunda ya mti huo utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa 18 ndio anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndo prosesi za kumuumba sasa Hawa zinaanza. Kwa hiyo anaagizwa Adamu peke yake, mwanamke hayupo. Hilo unalizungumziaje? Sawa, tuna hilo ni nakuachia tu, ni homework peke yako msikilizaji unayefuatilia mafundisho haya, na wewe utaendelea kujiuliza na kwenda sasa kusoma zaidi na kufuatilia hasa vifungu hivi ambavyo nakutajia. Usisimame kwenye kifungu kamoja tu, angalia sentensi hizi, angalia vifungu hivi, vitakupa picha na kwa maelekezo mengi ambayo yanaonekana hapo. Twende tuone, tupige hatua tena kidogo baada ya kuona kwamba hapa huu mti kumbe unaelekezwa. Hii miti bado iko mitatu. Nao huu mti nimekwambia hii miti inaweze yote ilikuwa inafaa kwa kuliwa yote au inaliwa. Yaani hii miti mingi ya kwanza na mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, yote miti mitatu hii ilikuwa inaliwa. Sasa kama ni ngono, miti ya kwanza maanake itakuwa ngono, mti wa pili wa uzima ngono, mti wa tatu ngono. Na kama kuna utofauti uniambie, maana maandiko yanazungumza hapa. Sasa mimi nakujia hapa, ni maandiko yanazungumza kwamba hii ilifaa yote miti hii kuliwa, ndugu yangu mpendwa. Ndio maana vitu vingine tusikimbilie tu kuchukua haraka haraka, tunatakiwa kwanza kuangalia ukweli wote katika Biblia unasemaje. Nimekwambia kulikuwa na hiyo miti mitatu, na kilichofanya huu mti wa tatu tumeona wa ujuzi wa mema na mabaya ndiye aliyokula Hawa, na huu mti wa pili wa uzima nao ulikuwa miongoni mwa kuliwa. Na kama wewe unasoma Biblia na kama kweli wewe unaifuatilia vizuri Biblia, kilichomfanya Adam na Hawa wafukuzwe katika bustani ya Edeni, mpendo wangu msikilizaji, ndiyo hicho. Mungu alisema mtu huyu kama tutamwacha katika bustani hii tayari amekwisha kutenda dhambi. Tukimwacha hapa ndani ya bustani, maana yake ni kwamba atarudi, atakula tunda tena la mti wa uzima na ataishi milele. Ahadi ile niliyomwambia kwamba ukila tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa, akila tunda la mti wa uzima manake ataishi milele tena. Kwa hiyo Mungu akasema, neno langu mimi nikisema ni kweli, nikisema utakufa utakufa, nikisema utaishi utaishi. Sasa kwa kuwa amevunja maagizo huyu ndugu, akasema amekuwa sawasawa na sisi, amefahamu mema na mabaya kama sisi.
Na hayo yote ndo yawe yanakupa kuuliza maswali. Je, Mungu kwa kujua mema na mabaya alizini? Maana unasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajitambua kwamba wako uchi, ndio ubaya, wakashona mavazi. Sasa watu wengine walioathirika na ngono wanafikiri tu walipoona wako uchi wanawaza tu walizini. Mungu anajua ni anafahamu mema na mabaya. Anasema huyu amekuwa kama sisi kujua mema na mabaya, kwa anajua maisha sasa, anajua kwamba kuna kufa. Sasa aondolewe katika bustani ya Edeni ili asijakala matunda hayo naye akaishi. Sasa hili tunda ambalo na lenyewe lingeliwa ili aendelee kuishi lilikuwa ni nini? Ilikuwa naenda kufanya ngono mara ya pili. Sasa hapa ndipo tunatakiwa kujiuliza. Wewe unayeamini utufafanulie. Nimekwambia miti ya kwanza ililiwa, mti wa pili uliliwa, mti wa tatu uliliwa, na yote yalikuwa na maana tofauti. Haya, hebu nikuthibitishie. Nimekwambia mimi nakupa maandiko, alafu wewe uje na mafunuo ambayo hayalingani na maandiko wala hayapo kwenye maandiko. Mwenye akili atajua. Maana injili ya leo wapendwa, imechakachuliwa mno, imechakachuliwa mno. Kilichofanya wamfukuze Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden, alitaka kurudi, angeweza kurudi kwenda kula miti ile tena akaishi milele, ikabidi aondolewe. Haya, twende pamoja mpendo wangu msikilizaji. Wakati tunakwenda tunamalizia, nilikuwa nataka nikupe kapicha kidogo haka, alafu na wewe uendelee kuchanganua akili. Mwanzo sura ile ya 3. Twende pale Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 22, tutasoma hapo hadi mstari wa 23. Natoa ushahidi na huyu ndugu anayesema hawa walitenda dhambi ya uzinzi wakapeana ujauzito kwa kula yale matunda. Lile tunda la katikati lilikuwa ni mapenzi. Ni maneno yenyewe hata yazungumzia yana utata kidogo, yanahitaji sijui uwe ukoje ukoje ndio nayazungumza, lakini ndio ukweli wanaouzungumza kwamba hilo tunda, mti wa katikati, sijui ilikuwa ni vitu gani, lakini Biblia imenyoka. Twende pamoja uangalie na utuambie huu mti ambao wangerudi kuula na wenyewe ulikuwa ni kitu gani. Ndiyo Biblia inasema hivi, Bwana Mungu, Mwanzo 3:22 nasoma na 23. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha. Shika point hiyo. Na kule Biblia imesema alinyosha akatwaa sehemu ya matunda yale. Na hapa Mungu tena nanukuu neno lile lile, asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Upo hapo mpendo wangu msikilizaji? Kwa sababu hii kwamba asije akarudi akala yale matunda tena akaishi milele, Mungu alilazimika kumuondoa kwenye bustani ya Edeni. Haya matunda ambayo Hawa na Adamu wangenyosha mikono yao na kwenda kuchuma wakayala, ingekuwa ni ngono ya namna gani yenyewe? Ni hiyo inaitwa ni ngono ya uzima. Ile ilikuwa ni ngono ya mauti, hii inaitwa ni ngono ya uzima. Kwa wewe unavyotafsiri sasa. Maana umesema pale ilikuwa ni uzinzi. Sasa lazima tutafakari kwa kina ya mambo. Nitatoa ushahidi katika vipengele nitakavyovileta hapo baadaye. Kwa nini Kaini aliitwa mtoto wa nyoka? Kwa nini? Sio Kaini tu ameitwa mtoto wa nyoka. Mpaka leo maandiko yanasema watoto wa nyoka wapo na watoto wa Mungu wapo. Sasa sisi watoto wa Mungu tunaoitwa watoto wa Mungu kwa ujumla, tunaomcha Mungu tunaitwa watoto wa Mungu.
Na ina maana Mungu sasa alikuja kazini na mama zetu akatuzaa. Maana hapo mnatafsiri ni kimwili tu, hapana kiroho hapo. Kwa hiyo Mungu alizini na mama zetu tukazaliwa. Au tunaitwaje watoto wa Mungu sisi? Watenda mabaya wote wanaitwa ni watoto wa Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi alienda sasa lizini, kama mnavyotafsiri kwamba lizini na Hawa, ameenda mezini na hao wote, ndio maana wanaitwa watoto wao, watoto wake Shetani. Sasa lazima akili zetu zifanye kazi vizuri. Yule ni mtenda maovu toka zamani. Kwa hiyo ule yeyote anayetenda maovu baba yake ni yule. Yesu alifafanua katika kitabu cha Yohana pia, ingawa nataka kuhama kidogo, lakini nataka nikupe picha, maana ndo nakwenda naondoka hapo. Nadhani sitaendelea. Alifafanua katika Yohana sura ile ya 8 nadhani 44 pale, Yohana 8:44. Tunaweza tukaangalia maandiko hayo. Alisema ninyi baba yenu ni Ibilisi. Sasa kwa nini wanaitwa shetani ndiyo baba yao? Anafafanua hapa. Sasa tuna watu ambao wanairukia tu Biblia katikati, wakati mwingine wanashindwa kutafsiri neno kama linavyotakiwa, wanaleta vitu vya ajabu kabisa, eti kwa sababu Kaini ameitwa mtoto wa mwovu, alifanya uovu, na shetani kwa sababu ndo mwanzilishi wa uovu mdanganyifu katika bustani ya Edeni, basi ndio maana yule anaitwa ni mtoto wake. Na anasema kwa sababu alifanya mauaji, na maandiko anasema muuaji wa kwanza ni Ibilisi, maana ndana maroho hayo yote. Sasa Yesu anatufafanulia hapa, anasema Yohana 8 mstari wa 44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Anawaambia Wayahudi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mtendazo, ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Kwa hiyo hata sasa hata uongo alizini nao, maana yeye ni baba wa uongo. Sasa hata uongo alizini nao, sasa kazaa uongo, alizini akazaa uongo. Kutaona tuna watu fulani ambao vichwa vina shida, vina matatizo, lakini wanajiita ni wahubiri. Anasema tamaa za baba yenu Ibilisi, nyinyi baba yenu ni Ibilisi. Anasema kwa sababu tamaa za Ibilisi, zambi anazozifanya Ibilisi ndizo mnazozifanya. Anasema mungekuwa baba yenu angekuwa ni Ibrahimu, mungefanya yale aliyokuwa anafanya Ibrahimu. Haina maana Ibrahimu amezaa na mama zao wote wa Kiyahudi. Kama wangetenda matendo yale aliyoyatenda Ibrahimu, matendo mema, anasema Ibrahimu angekuwa baba yenu. Sasa upumbavu huu sijui tunautoa wapi? Mungu atusaidie. Leo nimekupa hii homework kidogo, katafakari, alafu tukutane tena mpendwa wangu msikilizaji siku nyingine. Lakini haya machache nimeona angalau nikushirikishe kwa dakika hizi chache. Tutaendelea kutafakari, nitakupa ushahidi wa kimaandiko kwa nini yule Kaini anaitwa ni mtoto wa mwovu, shetani, na kwa nini Abeli na wale wengine walioendelea pale kina Sesi na wengine wanaitwa ni uzao wa kimungu. Kwa nini? Kama nilivyokupa picha kidogo hapo, tatembea na ushahidi. Kwa hiyo baki unatafakari hapo, miti hiyo yote mitatu au hiyo miwili, vipi hapo? Kama wote ni uzinzi, utashuka kwenye comment hapo, kwenye YouTube yetu hapo, utashuka kwenye comment utasema hapa yote miti ilikuwa ni uzinzi. Kama haikuwa uzinzi, bado utatoa hoja yako hapo. Uko huru na ili ni darasa huru la kujifunza. Nashukuru sana, Bwana kubariki. Tukutane tena Chumvi ya Ulimwengu TV. Asante sana.